Wizara yetu ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara ina jukumu maalum la kuhakikisha kwamba wale wote wanaotaka kuwekeza katika viwanda wanapata huduma zote zinazotakiwa na kwa urahisi bila usumbufu wowote, katika kuhakikisha kwamba mazingira ya uwekezaji Tanzania yanakuwa ni rafiki kwao. Katika maonyesho haya tumekuja na dhana ya Total Industrial Solution. Maana yake ni suluhisho la pamoja la uwekezaji katika viwanda. Kwa nini tunasema suluhisho la pamoja? Wizara kupitia taasisi zake ina malengo ya kuhakikisha kwamba mtu yule anayetaka kumiliki kiwanda basi aweze kupata mashine anazozihitaji, lakini pia aweze kupata uwezeshaji wa mamlaka mbalimbali bila kuwa na usumbufu wowote. Kwa hiyo dhana yetu hii ina makundi makubwa matatu. Kundi la kwanza ni upande wa mashine zenyewe zinavyopatikana, na kundi la pili ni industrial park, kwa maana ya kwamba wawekezaji wakubwa wanapotaka kuwekeza Tanzania basi wakute mazingira rafiki ya uwekezaji. Na kundi la tatu ni business clinic. Hapa ni wawekezaji wadogo na wakubwa waweze kupata mitaji na waweze kukutana na mamlaka zote za serikali katika eneo moja wanapokuwa wanataka kuingia katika tasnia ya uwekezaji katika viwanda. Katika maonyesho haya tumekuja na teknolojia mbalimbali. Teknolojia ya kwanza, tuna mashine za kuweza kuchakata malisho ya mifugo. Uzuri wa mashine hizi ni kwamba zinachakata malisho na kuongeza uwezekano wa ulaji wa malisho kwa asilimia 90 kutoka kwenye asilimia 10 hadi 20 ya sasa ya malisho makavu jinsi yanavyotumika kwenye mifugo. Lakini pia kuna mashine ya kuweza kupaki tunaita bela. Hii nayo inapunguza sana usafiri wa malighafi pamoja na uhifadhi wa malisho ili kuhakikisha kwamba unatumia nafasi kidogo kwa ajili ya kuhifadhi malisho.
Mashine hii inamwezesha mkulima na mfugaji kuchakata malisho mbalimbali ya mifugo yanayotokana na mazalia mbalimbali ya mashambani. Kwa mfano, mkulima anaweza akachakata mazao yanayotokana na mazao ya mahindi, maharage, alizeti, mpunga na mazao mengine yote ambayo yanaweza kaliwa na mnyama. Ambapo kwa siku mashine hii tuliyowaletea inaweza ukachakata mpaka ekari 5 za mabua yaliyovunwa shambani. Hii inatokana na kwamba zaidi ya asilimia 90 ya mabua ya mahindi ambayo yanavunwa shambani hupotea kutokana na kwamba mnyama akipelekewa yale mabua hula tu vile vipande vya pembeni, ambapo ile stem ya katikati ambayo ina asilimia zaidi ya 90 ya chakula cha mmea huachwa. Hivyo kupitia mashine hii tunategemea itamsaidia mkulima na mfugaji kuchakata stem nzima na bua zima la mahindi ambalo linavunwa shambani.
Tumekuja pia na teknolojia ya kuchakata zao la chikichi ili tuweze kupata mafuta ya mawese. Mashine hizi kwa ujumla wake zinapatikana kwa shilingi milioni 55, lakini zina uwezo wa kukupatia tani 1 ya mafuta safi ya chikichi kwa siku moja, na zinatoa products kubwa mbili. Kuna mafuta ya mawese, lakini pia mafuta ya mise ambayo ni malighafi kwa ajili ya utengenezaji wa sabuni.
Katika zao la mchikichi kuna hatua ambazo unaweza kuzipitia kwa ajili ya kuchakata zao la mchikichi. Kwanza unapotoka shambani una sterilize au unasema unachemsha. Kwa hiyo tumeleta mashine ambayo ni kwa ajili ya kuchemsha. Baada ya kuchemsha unaenda kwenye kuchambua, wanaita kuthresh. Una thresh au unachambua kutoka kwenye ule mkungu, unapata zile ngazi au yale matunda ambayo tayari yako tayari kukamuliwa mafuta. Baada ya kuchambua, unaweka kwenye mashine nyingine ambayo inaitwa digester ama palm oil digester, ambayo kazi yake ni kukamua yale mafuta ya juu au tunaita mafuta ya mawese kutoka kwenye yale matunda. And then baada ya hapo unapata zile nut tunaziita kwa jina kule Kigoma zinaitwa mise, mafuta mbegu za mise. Baada ya kupata ile mise unavunja kwenye mashine inaitwa nut cracker. Ukivunja unapata ile mbegu ya ndani inaitwa kernel. Baada ya kupata ile kernel unaikamua pia kwenye mashine nyingine ambayo inaitwa palm kernel oil expeller.
Au mashine ya kukamua mafuta ya mise ambayo pia tumekuja nayo hapa kwenye maonyesho. Mahali ambapo watu walikuwa wanazalisha labda kilo 100 kwa siku, una uwezo wa kuzalisha tani 1 kwa siku. Mtambo huu una uwezo wa kuzalisha, ile line nzima ina uwezo wa kuzalisha tani 1 kwa siku. Kwa hiyo utaona kazi imerahisishwa, uzalishaji umeongezeka, lakini pia umetumia muda mfupi na ina create ajira kwa watu. Lakini pia faida nyingine ni kwamba unapata mafuta bora, mafuta ambayo yamechakatwa ndani ya masaa 24 baada ya kuvunwa. Yaani unapovuna ndani ya masaa 24 ukikamua unapata mafuta ambayo ni bora kuliko ambavyo utamaduni umekuwepo wa kukamua mafuta baada ya kuvundika kwa siku 7. Mafuta yanakuwa tayari yameoza na hivyo huwezi kupata mafuta bora. Kwa kutumia mitambo hii utapata mafuta bora. Hiyo ni faida nyingine. Lakini faida nyingine ambayo ni ya jumla ni kuongeza kipato. Mtu anayezalisha kwa wingi tunamtegemea atapata kipato zaidi kuliko yule ambaye anafanya kidogo kidogo.
Tuna teknolojia pia ya kusafisha mafuta ya alizeti. Teknolojia hii ina uwezo wa kuchakata mafuta na kupata mafuta yaliyosafishwa tani 1 kwa siku moja, na inaanza na gunia 50 za alizeti ghafi kuweza kupata tani 1 ya mafuta. Na mafuta haya yanasafishwa mara mbili kwa maana ya double refined na yanawekwa virutubisho. Kwa hiyo ukipata mashine hizi, mafuta yako unaweza ukayaita ni double refined fortified sunflower cooking oil kutoka kwenye mtaji wa milioni 76,500, tofauti na viwanda vikubwa ambapo unahitaji mtaji wa mabilioni ya fedha.
Mjasiriamali mwekezaji akitaka kuja kuwekeza kwenye kiwanda cha mafuta ya alizeti ni kwamba anapata teknolojia sahihi ya kuanzia mashine ya kupokea mbegu kutoka shambani, kwamba tuna mashine ya kuchekecha mbegu. Ikishachekecha mbegu ambayo itatoa vumbi, itatoa mchanga, mawe au kama kuna vyuma au vipande vya alizeti. Ikishachekecha alizeti inaenda kwenye mashine ya kukamua ambayo tunasema ni screw oil expel machine, ambayo mashine hiyo ina uwezo wa kukamua kilo 210 kwa saa, ambao kwa siku inaweza kukamua kilo 3000 ambayo ni sawa na tani 3. Baada ya kukamua inaenda kwenye mashine ya kuchuja. Mashine ya kuchuja ina uwezo wa kuchuja lita 180 mpaka 200 kwa lisali moja. Kwa hiyo baada ya kuchuja yale mafuta ndio baada hapo yanaenda kwenye storage tank, ambayo storage tank ni tanki namba 1, yanakaa pale kwa muda wa masaa 6 mpaka 8 kwa ajili yaweze kuseto uchafu ushuke chini. Baada ya hapo mafuta hayo yatatoka yataenda kwenye refinery tank. Refinery tank ni mtambo ambao unatumika kusafisha mafuta, ambao kwenye kusafisha mafuta kuna vitu ambavyo vinaongezwa kama caustic soda, lime pamoja na maji, ambao ni chumvi wanaweka pamoja na maji. Wakishachemsha yale mafuta kama unapika, wakishachemsha baadaye wanatoa uchafu. Uchafu utakaotoka kwenye mafuta ni free fatty acid, kuna soaptic gums ambao kama gundi. Utaona mara nyingi viwanda vingi vya mafuta pembe yake inakuwa kiwanda cha sabuni. Ina maana uchafu unaotoka kwenye mafuta, ule uchafu utaenda kutengenezea sabuni badala ya kutupa, utaenda kutengenezea sabuni. Kwa ufupi ni kwamba mafuta, tukikamua mafuta ambayo tunanunua mengi barabarani au sehemu wanaokamua mafuta, huwa yanakuwa hayajawa refined. Utakuta yale mafuta yale yakikaa kwenye jua, baada ya muda fulani utaona kwamba kuna uchafu kule chini, unakuwa uchafu mweupe. Ule uchafu mweupe ndio wanaita ni gums au gundi, ambao ule uchafu ni una madhara katika afya ya binadamu. Kwa hiyo ukirefine ndio baadaye wanasema unakuwa na mafuta ambako refined oil au double refined. Double refined unarudia ile process mara ya pili. Kwa hiyo baada ya mafuta kuwa refined yaenda kwenye tenki la tatu ambao tunasema ni storage tank, ambao huko tunafanya fortification. Kwa hiyo baada ya hapo mafuta yakitoka yanakuwa ni mafuta ambayo ni fortified refined oil. Kwa hiyo ni mafuta yanatoka yamewekwa tayari na virutubisho kwa ajili ya walaji au kwa ajili ya kuboresha afya ya walaji.
Lakini pia tumekuja na teknolojia ya utengenezaji wa mafuta tete, essential oil. Teknolojia hii ni muhimu kwa sababu inatumia maganda ya machungwa, ambapo ukienda sokoni baada ya watu kula machungwa maganda yale yanaoza tu. Sasa hapa tunatumia maganda ya machungwa kuweza kupata mafuta tete ambayo ni mafuta ghali sana. Chupa moja Ndogo tu ya mililita 100 unaipata kwa shilingi 20,000. Lakini teknolojia hii inatusaidia kwa maana ya kwamba itatoa ajira kwa vijana wasio na ajira, lakini itakuwa ni rafiki wa mazingira kwenye masoko yetu, kwa sababu uchafu kwenye masoko unaotokana na mabaki ya mimea ni mwingi sana.
Kama tunavyojua, maganda ya machungwa yamekuwa yakitupwa sokoni tu na yamekuwa yanaleta uchafu, ikigharimu manispaa kuingia gharama ya ziada kuyapeleka dampo. Ili kuweza ku-add value kwenye maganda hayo ya machungwa, TILDO imekuja na teknolojia ya kubadilisha maganda kutengeneza mafuta tete ambayo itakuwa ni product ambayo imekuwa added, imekuwa imeongezwa thamani kutoka kwenye kitu ambacho kilikuwa hakina thamani. Maana yake taka inatoa vitu vya thamani. Na katika teknolojia hii tumekuwa tunachukua machungwa ambayo maganda ya machungwa ambayo yako sokoni, tumekuwa tunayakausha kwa kutumia solar dryer, baadaye tunayasaga kwa kutumia grinder, baadaye tunaweka kwenye system yetu ambayo inaitwa simple distillation. Hiyo ni utaratibu wa kimaabara ambapo tutapata ile extract. Ile extract tuliyopata tutaiweka kwenye separating funnel, ambapo kwa sababu mafuta yana density kubwa kupita maji, mafuta yataelea juu, maji yatashuka. Baadaye tutachuja, tutapata ile essential oil ambayo ni mafuta tete, baadaye tutayapaki kwa ajili ya matumizi mbalimbali. Sasa katika sera ya Total Industrial Solution tunawahamasisha Watanzania waweze kuanzisha viwanda vya mafuta tete kwa sababu raw material tunazo.
Sambamba na hilo, tumekuja pia na teknolojia ya utengenezaji wa sukari kwa skeli ya mjasiriamali wa kati. Teknolojia hii inaendelea kutengenezwa, lakini itakapokuwa imekamilika ina uwezo wa kuchakata tani 200 za mua wa sukari, tunasema 200 TCD, na kuweza kukupa tani 20 ya sukari kwa kila siku, na ina uwezo wa kuajiri watu hadi 150 mtambo mzima utakapokamilika, na unapatikana kwa shilingi milioni 560. Kwa hiyo kwa milioni 560 unakuwa na uwezo wa kujipatia tani 20 za sukari kila siku. Na kwa hiyo teknolojia hii mtu akiweza kuwekeza itaweza kumlipa vizuri sana. Tuna teknolojia pia ya kutengeneza mkaa mbadala kutokana na vumbi la makaa ya mawe. Nadhani mtakuwa mnafahamu kwamba kwenye migodi ya makaa ya mawe kunakuwa na vumbi jingi ambalo linabaki pale la makaa ya mawe ambalo halina matumizi kimsingi, matumizi ya msingi yanayotokana na makaa ya mawe. Sasa teknolojia tulizonazo hapa, maana yake ni kwamba unakusanya vumbi la makaa ya mawe, unachanganya na mabaki ya mimea kama maranda ya mbao, pumba za mpunga, kuweza kupunguza ukali wa moto wa mkaa wa mawe, unatengeneza mkaa mbadala. Na mashine hii ina uwezo wa kutengenezea briquette 2700 kwa siku moja. Mitambo yote kwa ujumla, kwa maana ya kwamba mtambo wa kusaga mawe au kusaga vumbi liwe chenga chenga zaidi, kukoroga na kutengeneza hizo briquette. Mitambo ya kutengeneza briquette iko miwili, wa kutengeneza briquette za matumizi ya nyumbani na wa kutengeneza briquette za matumizi ya kiwandani. Ukipata hizi mashine zote unazipata kwa shilingi milioni 55.
Ukikompea gunia la mkaa ambalo tunanunua kwa 100,000 ya Kitanzania, matumizi yake utatumia kwa mwezi mmoja. Lakini kwenye upande wa coal briquettes, gunia hilo hilo linauzwa kwa 150,000, lakini utalitumia kwa muda wa miezi miwili. Kwa kutumia teknolojia hii itakuwa ni bora zaidi kuliko kutumia teknolojia ya kutumia mkaa unaotokana na miti.
Wito wangu kwa Watanzania ni kwamba tusiogope kuwekeza katika viwanda. Kwa shilingi kati ya milioni 6 na milioni 600 unaweza kuwa mmiliki wewe mwenyewe wa kiwanda chako. Na nini utakipata kufikia kwenye hii tasnia ya Total Industrial Solution ni kwamba ukifika hapa tutakuonyesha aina za mashine unazoweza kuzimiliki, lakini pia utaelekezwa kupitia business clinic wapi upate fedha kwa ajili ya mtaji wa kununulia na kuendeshea kiwanda chako. Halafu pia katika hilo hilo dawati mamlaka mbalimbali za serikali utazikuta pale. Kama unataka kusajili kiwanda, BRELA utawakuta pale. Kama unataka kusajili product yako, TBS utawakuta pale. Kama una mashine za kupima uzito, WMA wako pale. Na kama umewaajiri watu watano au zaidi, unahitaji kujua taratibu za utendaji katika maeneo ya kazi, watu wa OSHA wako pale.
Na kama wewe unataka kumiliki kiwanda kikubwa, wenzetu wa EPZA wako pale kukuhakikishia kwamba unauzaje bidhaa zako nje ya nchi, na wenzetu wa NEMC wako pale kuhakikishia kwamba unamiliki na kuendesha kiwanda ambacho ni rafiki wa mazingira. Kwa hiyo tunawakaribisha sana Watanzania watembelee banda la Wizara ya Viwanda na Biashara waweze kujionea jinsi ya kuweza kumiliki kiwanda bila usumbufu wowote.